Mkuu, tufanyaje hivi?
Wewe tulia, hapa kuna kitu tunaweza kufanya. Nataka kumuonesha adabu. Huyu binti ameleta maziara sana. Nisikize we binti, mimi ninalea mwanangu, anafika umri wa miaka 18, alafu unamchukua kiurahisi tu. Ina maana mimi ni mjakazi wako? Simekuuliza.
Nimemchukua mwanangu kwa sababu na yeye pia ni damu yangu.
Damu yako?
Ndiyo.
Wewe ndio unabeba damu ama ni mimi ndio nabeba damu?
Vyovyote vile.
Shit. Bro, analeta maziara kwenye kazi.
Aya.
Oya. Mbona kimya?
Mkuu, mimi nataka unipatie nimalize kabisa.
Huyu binti namhitaji mwanangu.
Kazi ndogo kabisa mkuu.
Namtaka damu yangu cha lazima. Mnanisikia?
Hapana. Kumwangamiza italeta kesi nyingi sana. Halafu hii ni ukoo ambayo ililaniwa. Ukijaribu kuua mtu katika ukoo huo unakufa pia.
Oya. Yaani wacha uchizi mwanetu, sio nyama chizi kitambo askari wangu. Wacha uoga askari wangu.
Usinitishe bro.
Oya, nisikizeni, nisikizeni. Tujakuja kulumbana, bali tumekuja tunatafuta suluhisho. Na mhitaji mwanangu, yani damu yangu mimi.
Unajua mkuu, jamaa mimi nimemind kinoma.
Hakuna kumuua, lakini namhitaji mwanangu. Mfanye juu chini, nataka ampate, anilete mwanangu. Ah!
Kazi ndogo mkuu.
Nisikizeni. Hiyo kazi nifanye haraka iwezekanavyo. Dakika ni 5 mkuu umefanya hiyo kazi.
Poa sana mkuu.
Alafu wewe boya, kunipebea sauti wakati bosi yuko hapa. Ukome! Ukome! La.
Unajua mwanetu, mtu akikuchukua ni askari wangu anakuchukua huko na pao mwanetu, mimi unitishi askari wangu. Au nitishi?
Mtoto wa kike unamuua wewe, mtoto wa kiume una ujasiri gani wa kumuua kiumbe dhaifu?
Oya mwanetu, mimi sina sura ya mama askari wangu, wewe naua alafu
Mimi mwanaume naangamiza wanaume sio wanawake, na ukilifuata hilo kwa bosi tutamaliza vibaya sana.
Oya, usimtishe askari wangu. Mimi hakuna kitu tafanya hata kidogo askari wangu.
Sikia bro, mara ya mwisho achia huu mkono. Nitakufanya kitu kibaya bro.
Achaneni! Kwani mmekuja kuniokoa ama mmekuja nini? Lengo lenu ni vipi juu yangu?
Siara tu ya aje. Tumefanya kazi miaka mingi zaidi. Naamini unatambua hili. Jambo kama hili hatuwezi kuliweka kwa hasira, tunafaa kulifuatilia na akili. Maana yake tukiweka hasira tutapoteza vitu.
Kelele wewe.
Sikiza dada, ninabeba sauti kwa sababu ya kuokoa maisha yako au nikuache ufe?
Oya mwanetu, mwachie, mwachie, naanza kumuelewa sasa. Oya madam, kwa nini mmekosanaje na bosi?
Mimi nilimchukua mwanangu kwa sababu nilipata naye mtoto. Na kwa mujibu wa sheria ni mwanamke ambaye anastahili kukaa na mtoto ndani ya miaka 18. Lakini yeye alivuka mipaka na kumchukua mwanangu.
Oya! Yaani anataka kugeuka sheria. Mimi nakusaidia mwanetu, mwanetu. Mimi nimekukubali askari wangu.
Ah bro, Na ndio maana yake kazi tutaifanya siku zote.
Mimi nimekukubali.
Haya bindi, sisi tuko na wewe, sawa? Na usioneshe dalili zozote kuonesha yule bosi anajua sisi tunakusaidia, sawa? Na iwe mwisho na ukome.
Na usitujue askari wangu. Usitujue.
Ndio.
Bosi akikwambia nini wewe, yani tukame tu. Sisi hatujui.
Ah bro, nishamfungua tayari. Ah bro, tupite kulia ama tupite kushoto?
Kwa sababu bosi ameenda hivi. Wacha sisi tuende hivi.
Sawa.
Changamka.
Malikia, umekuwa wapi? Nikutafuta sana.
Nilitekwa mimi.
Ina maana hao watu mpaka sasa hawajamaliza shughuli yenye wanafanya. Kwani wamekuwa wamekawia aje?
Mbona naona mkono mtupu? Yuko wapi damu yangu? Nauliza. Mbona kimya?
Mkuu, si hivyo. Mkuu, ilikuwa bahati mbaya. Wakati tunamfungua huyo binti akitenda kutuonesha jinsi mwanake aliko, akatusukuma kwa bahati mbaya na kukimbia.
Akakimbia?
Ndio mkuu.
Shit! Mbona mnaleta maziara kwenye kazi? Samahani mkuu. Samahani. Nisikizeni. Mbona mnaleta maziara kwenye kazi?
Samahani mtukufu.
Binti anawezaje kuwatoweka? Binti mdogo, akili amewabeba. Shit!
Ulitekwa?
Ndio. Nilitekwa na mzee Simba pamoja na wafanyikazi wake.
Malikia, umewezaje kufaulu?
Wale walinzi wa mzee Simba walikuwa na huruma, maana waliponishika wakati mzee Simba aliondoka, waliniuliza na mimi nikawaambia kile ambacho kilitokea. Baada ya hapo wakaniachilia.
Watu hao waliokuteka, nia yao ilikuwa gani? Kwani
mnaleta maziara kwenye kazi? Ah.
Kwani waliokuteka walikuwa wanahitaji nini?
Nia yao ilikuwa ni mtoto. Na mimi ni mwanangu, mimi siwezi kuachia mtoto.
Mungu wangu, mtoto? Ndio maana kupotea kwako kulinishangaza sana, Malkia wangu. Malkia, kila jambo ni hatari sana. Itabidi tuondoke maeneo haraka iwezekanavyo.
Ni kweli.
Karen mwanangu.
Abe baba.
Njoo hapa.
Abe.
Kwenye nyumba hii hakuna chai.
Baba, ndo nimekuwa naandaa chai.
Hebu niletee haraka, nataka kwenda.
Sawa baba.
Ah.
Mama. Mama.
Naomba tupishe. Umetoka wapi? Naona mchezo yako saa hizi si mzuri. Kuna siri gani unanificha?
Mtukufu mme wangu, haujui ni mitego ipi niliyoikwepa kule nilipotoka.
Pole kipenzi changu. Kwani walikuwa wanataka nini?
Hata sijui ni kipi ambacho walikuwa wanahitaji kutoka kwangu, maana waliishia kugombana tu. Na mwishowe wakaniachia.
Nenda ndani ukapumzike. Aha. Hawa wanaonekana ni matapeli kwa ajili ya mali yangu. Nitatili nao.
Mwanzo mpaka tamati.
Mati wa sasa hivi. Sasa mwisho wa hii kazi ndio mwanzo wa kazi nyingine. Make sure umefanya nini?
Umesubscribe.
Umefanya nini ingine?
Umeshare.
Umelike na umecomment. Mambo ikiwa sawa, make sure hapo chini umeandika swadakta. Ah, vipi?
Swadakta.
Shukran.